Hii ni Drop Media na leo tumetembelea MZEE WA KILINGE hasa tunataka kuzungumza naye tu mawili matatu hasa yameyotokea hivi karibuni kwa jamaa mmoja ambaye amekuwa akisifia CCM na akisifia uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, akapata kipigo na wasiojulikana. Je, Tanzania tunaweza kufikia hapa? Ukisifia chama chako basi wasiojulikana wana kuvamia na kukupiga. Leo niko na MZEE WA KILINGE, swala hili yeye anaweza akazungumzia. Je, ni moja kati ya mwanachama wa vyezi nikakitaja kwa hapa. Mambo vipi MZEE WA KILINGE?
Ndio bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Alhamdulillah kwa kukutana siku nyingine tena.
Ndio.
Lete habari ndugu yangu.
Salama kabisa bana, leo sisi tuko kwako na tunaona kabisa kwamba furaha yako inazidi kuendelea kuonekana.
Ndio. Nashukuru Mwenyezi Mungu, neema za Mwenyezi Mungu Allah ambaye anatupa pumzi atulipii.
Ndio. Amen. Bana, leo tuko kwako. Kuna jamaa mmoja hivi karibuni ametrend kwenye mitandao na kufikia hatua kwamba amepigwa kipigo na mpaka akatolewa damu kama tulivyomuona. Sababu ni kwamba ameweza kusifia uongozi wa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan pia na kukisifia Chama cha Mapinduzi. Hii ikoje MZEE WA KILINGE?
Najua kwanza nimpe pole waliomfanyia kitendo hiki. Sawa. Lakini kabla sijaendelea mbele, Tanzania sasa hivi tumefikia sehemu moja sio mzuri. Sehemu moja mbaya. Tumefikia sehemu ambayo hata ukisema chochote unaogopa. Umeelewa? Iwe upande wa serikali, iwe upande wa raia wenzako. Sijui naelewa vizuri. Lakini hii inaweza nikazungumza kulea au ulezi. Kuna baadhi ya wazazi umewashinda kutulea sisi. Umeelewa?
Ndio.
Au hujanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Wazazi, malezi yanapokuwa ya hovyo, basi mtoto kuharibika.
Ndio.
Umeelewa? Wazazi, malezi yanapokuwa yako sawa sawa, basi mtoto kushikilia kile cha sawa sawa. Mimi naweza nikarudi nyuma kidogo. Umeelewa?
Ndio.
Unajua Watanzania tumelelewa kwenye hekima, taazima na busara na subira. Umeelewa? Lakini sio kwamba hatuna uelewa. Watanzania ni watu tunaelewa mno. Watanzania wanaelewa sana. Watanzania wasikivu sana. Alafu Watanzania wengi hawajaenda shule, lakini wengi waelewa kuliko nchi zingine zozote zilizoenda shule. Sijui unaelewa vizuri. Na ndio maana Mtanzania alitoka hapa, kuna mashindano yalitokea duniani, yalishindanishwa duniani, utawala na hisi kama utawala wa Jakaya. Sawa? Duniani walishinda wanawake kwa kujua kuongea na kujielezea. Duniani wanawake walishinda, Watanzania walikuwepo ndo namba moja kwa kujua kujielezea yani. Sijui unaelewa vizuri. Hiyo ndio utamaduni wetu sisi tulivyolelewa.
Ndio.
Sasa basi kutoka utawala ambayo wakoloni tukaja tukapata nani uhuru, mzee wetu alias nani mzee wetu Nyerere, baba taifa, alivyotulea kwenye kijiji cha ujamaa, umeelewa vizuri? Akatulea kwenye umoja na upendo na amani, kutokuzungumzia na makabila kwa ovyo kwa ovyo, utani ukodumishwa, si unaelewa vizuri? Akaja baba yetu mzee wa ruhusa, taratibu akatupa ruhusa, umeelewa? Kote huku tukaja mpaka kipindi cha Mkapa. Lakini nikisema kote kulikotokea mpaka kipindi cha mzee wa ruhusa, ilikuwa una uwezo kutoa uchangamuo wa jambo fulani, iwe kiserikali, hata ukiwa raia, umeelewa vizuri, uwe mwananchi una uwezo kutoa neno, umeelewa? Imekuja mpaka utawala Mkapa, utawala Kikwete, utawala baba yetu mzee wetu naye mzee Magufuli, ukaja utawala mama yetu Mama Samia, si ndio? Lakini imefika sehemu ili jambo tumetengezewa, sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Imefika sehemu jambo tumetengezewa. Yaani wewe sasa hivi mwananchi wa kawaida hauruhusiwi kutoa maoni yako kama unaisema serikali jambo fulani bila kuitusi na bila kuikashifu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwamba serikali kitu hiki walichokifanya naona kama hakiko sawa, si maoni? Umeelewa vizuri? Baba, watu wanaogopa kutoa maoni.
Watanzania wengi sio kwamba hawana maoni, Watanzania wengi sio kwamba hawana cha kusema, ila uoga umefanyaje?
Mmoja.
Umetujaa. Umeelewa? Yaani uoga umetujaa kwa kifili. Sasa uoga huu tumeletewa na nani? Umeelewa? Sio kwamba wewe mzazi ukosei. Umeelewa? Ila mtoto anapoona baba anaenda sio, kuna maneno ya hekima anataka kuyaongea. Je, huyu hutaki kumpa ruhusa? Anavumbika tu yale mambo, anavumbika tu yale maneno mpaka kichwa kinafanyaje? Kinajaa vitu kibao. Sasa kama vinajaa vitu kibao, mwisho wa siku kinachokuja pale ni uchungu na maumivu makali mno, pa kuyatolea papo. Umeelewa vizuri? Sasa hii wametutengezea sisi wenyewe raia kwa raia. Umeelewa? Serikali wametutengezea wenyewe raia kwa raia, tudundane, tuchukiane. Umeelewa? Yaani hili neno hili nalijibu kutokana na swali lako lililouliza huyu aliyopigwa. Umeelewa?
Ndio.
Kwani miaka ya nyuma mtu ukisifia Chadema ilikuwa dhambi?
Ilikuwa sio dhambi.
Miaka ya nyuma ukisifia CCM mtu alikuwa asifia CCM?
Sio kosa.
Miaka ya nyuma mtu kitokea TLP sijui na nani, sijui Wazalendo, sijui na nani huko, umeelewa vizuri, ilikuwa dhambi?
Sio dhambi.
Umeelewa? Kafu ilikuwa dhambi? Bendera ilikuwa unaziona kwenye majumba zinapepea, si ndio? Sasa hivi bendera hakuna kwa mjumba zipepei bendera za chama chochote kile sasa hivi.
No.
Umeelewa vizuri? Kwa maana hii tumetengezewa na hawataki sisi kututengeneza tena vizuri, wanazidi kutufanyaje? Kutuharibu tu. Sasa mwisho wa siku ndo haya leo mkuta yule mshikaji. Umeelewa? Kwa sababu mwingine ana uchungu, au ana neno la kusema, hana pa kusemea, anaogopa kwenda jela. Wewe unayoongea, umeelewa, unasifia jambo fulani na yeye analiona aliko sawa, umeelewa? Mwisho wa siku ndo mnafanyaje? Mnatifuana. Ndo kipigo alichopewa nani? Alichopewa na watu wasiojulikana. Amesema sababu ya kusifia CCM, umeelewa? Lakini mimi nataka niongee jambo moja. Yeye amesema sababu ambayo ya kusifia CCM na amempiga watu wasiojulikana. Hawa yeye kakiri kwamba amempiga watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana, wewe umejuaje kwamba hawa wamekupiga kwa sababu ya CCM? Kwamba umesifia CCM?
Ni kutokana na hali ya nchi jinsi ilivyo.
Hapana. Kama kafumaniwa kachukua mke wa mtu, sasa amaki sasa hivi ujue kwamba hasiwe mtu kachukua mke wa mtu alafu anabondwa anakuja anasema sababu nimesifia CCM, yani kutafuta back nani back nani nani yani kukinga. Umeelewa vizuri? Sijui unanielewa vizuri hapo?
Ndio, nakupata.
Umeelewa? Sasa huyu isiye kachukua mke wa mtu au amekorofishana na mtu huko, wakawekeana ahadi, akabondwa, akaja akasema kwa sababu nimesifia CCM ndio maana nimepigwa, akatafuta backup fulani, yani serikali yani ile wamuone wa maana. Umeelewa? Ndio kitu watu wanachosafiria nacho sasa hivi. Jamani sikilizeni, mimi nataka niongee. Mpaka wewe waje wakudunde kwa sababu kusema umesifia CCM. Wangapi mbona wanasifia CCM mtaani huku na tunao tu. Na makada kabisa tunajua na watu wapo. Umeelewa? Na sisi hapa vile vyama, mimi sisemi chama gani bwana. Umeelewa vizuri? Siri yangu ya moyo. Lakini vyama vyote na watu tunaishi pamoja huku. Mbona watu wadundani? Mbona hapigwi mtu? Akikaa Chadema anaongea pale kwenye kahawa, akikaa Kafu anaongea pale kwenye kahawa, akikaa TLP anaongea pale, akikaa Chauma anaongea pale, akikaa Kafu anaongea, akikaa CCM anaongea, mpaka watu wanabishana kwa hoja, anaenda mambo yanakwisha. Mbona hatujasikia mtu kadundwa dundwa kwa sababu hiyo? Alafu wewe sio maarufu, sio nani, sio nani, unaona bwana, usichukue mke wa mtu ukaja kusingizia upande wa vyama kwamba amekupiga kwa sababu ya kupenda CCM ili utafute serikali wakuone wa maana. Huyu anavuta umaarufu wamuone serikali wamuone wa maana kwamba yeye na watu wa CCM wamuone wa maana kwamba watu wapo tayari kufa kwa ajili ya chama. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kumbe kachukua mke wa mtu. Sijui unaelewa vizuri? Yaani watu wanasafiri na ajenda na upepo.
Na upepo.
Mtu kashadundwa basi anakuambia mimi anarekodi mwenyewe kwenye simu, nimedundwa sana kwa sababu nilikuwa naipenda CCM, kajua kwamba akisema neno hilo tu basi askari hao. Umeelewa vizuri? Si chama tawala, askari hao wanakuja, twende. Wewe umesema watu wasiojulikana wamekudunda. Sasa umejuaje kwa kusema kwamba wao wamekupiga kwa sababu ya chama? Umeelewa vizuri? Lakini tunarudi nyuma. Hapa ndo unazidi kuleta chuki unaposema mimi nimepigwa kwa ajili ya chama. Umeelewa vizuri?
Tayari unaanza kutengeneza chuki fulani, nazidi tu kupanda mbegu, yani tunazidi kupanda mbegu, tunazidi mbegu kupandwa. Sawa? Kwa sababu unaposema hivyo na mwingine anaibuka huko anasema na mimi natafuta Chauma na Mbonde. Umeelewa vizuri eh? Na mimi natafuta CCM na yeye ni Mbonde vile, kumbe kubondana inawezekana. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo mkiwa na mambo yenu ya kutafuta umaarufu kwenye mitandao, ya kutafuta mambo mengi kwenye mitandao, msisingizie huo mipigo kwa sababu ya chama fulani. Umeelewa vizuri? Ila mtu anayekamatwa anaenda polisi kwa sababu ya chama fulani, anaonekana na anahojiwa, anasema wewe umedundwa, umesema umepigwa. Kama amekukaba watu tu. Umeelewa vizuri? Kama amekukaba watu tu wakachukua simu yako hiyo au wakachukua hela tu wakaondoka, ndio umekukaba na nani? Chama gani sasa? Unaposema umepigwa kwa ajili ya chama CCM, hatutajie chama gani sasa kilichokupiga? Hatutajie. Umeelewa? Lakini yote haya yanatokea kwa sababu gani? Raia hawataki kusikilizwa, hawataki kusikilizwa. Wananchi hawataki kusikilizwa, asilimia kubwa wanapuuzwa. Sijui naelewa vizuri. Unajua, nataka nikwambie neno moja mnasema. Sio kwamba dunia hii kwanza jinsi ilivyo, Mungu alivyotuumba sisi. Sawa? Hata mtu ukimwona mlevi kalewa, chukua maneno. Kuna maneno yanawezekana hekima anayoongea. Mtu hata ukimuona chizi anaongea, usichukue uchizi wake, chukua maneno yale. Inawezekana kuna maneno ya hekima yanaongeleka. Umeelewa? Lakini nchi yetu hii mtu akipata madaraka hataki kusikiliza watu wa chini, yani anaonekana kama watu wa ovyo tu. Yaani unaulizwa, wewe unatoa hoja za msingi, mtu anakupuuza, anasema bwana kwenda zako bwana. Umeelewa vizuri? Sasa kwanza mimi leo nataka nitoe fundisho. Amani duniani, wa kwanza kuleta amani ni Mungu. Umeelewa? Amani duniani, wa kwanza kuleta amani ni Mwenyezi Mungu. Wa pili amani duniani, wa kuleta amani ni mwananchi mwenyewe, raia. Umeelewa vizuri? Dunia nzima ndio imeumbwa hivyo. Raia akisema sitaki neno hili, basi ujue hakuna kulizima mpaka kufa. Mungu akisema nataka neno hili litokee, basi haliwezekani mpaka kufa. Amani inaletwa na watu hao. Mungu analeta amani mwenyewe, alafu mwananchi raia ndo analeta amani. Baza, nataka nikuambie kitu kimoja mwandishi. Rudi nyuma, naangalia Kongo. Kongo toka vita imeanza watu hawajazaliwa wengine wameikuta. Kwani serikali kule hawalindi?
Wanalinda.
So wanalinda. Lakini kumefanyaje? Kumewaka. Sudani toka enzi na enzi wanadundana tu. Sijui naelewa vizuri? Hakuna watu huko kwani? Hakuna serikali ya kuweka sawa. Kwa sababu gani kumechafuka? Sijui naelewa vizuri? Somo hili ninatoa hili. Umeelewa? Ukienda Gaza huko sijui wapi, huko sijui wapi, huko Somalia sijui wapi, sijui wapi, umeelewa? Mambo sehemu mbalimbali. Amani inaletwa na Mwenyezi Mungu, na amani inaletwa na mwananchi mwenyewe raia. Baba anapogaili mwananchi, anapogaili raia, hakuna jambo la kuzuilika duniani. Ndio unaposikia watu wanapigana mpaka kufa. Unaposikia machafuko mchi fulani mpaka kufa. Kwa maana hii nataka nimetoa somo hilo kwa sababu gani? Na hao wananchi wakitoa maoni yao wasikilizwe.
Lakini sasa hivi serikali imekuwa na mkakati wa kutosha na hasa kutuwekea waziri wa vijana ambao ameendelea kutembea katika mikoa mbalimbali kuweza kuchukua maoni ya vijana. Swala hili na mchakato huu wa serikali unauonaje katika engo kati ya hasi na chanya?
Unajua, kuchukua maoni ni jambo lingine, na jambo kuunda kamati ni jambo lingine, utendaji ni jambo lingine. Linetusumbua sisi jambo kubwa utekelezaji. Katika nchi yetu linetusumbua jambo kubwa utekelezaji. Hii tuongee ukweli, hatuongee kwa kumtukana mtu, hatuongee kwa kumwataki mtu, kwa sababu sisi ni raia wa Tanzania, ni wananchi wa Tanzania, na tunataka amani, na tunataka tunadumisha amani. Umeelewa vizuri? Na tunataka tuheshimiane, na tunataka tuishi sawa. Kupanga mkakati na kutekeleza neno lingine tofauti. Nchi yetu hii Kwa mikakati iko sawa sawa, ila hii mikakati uendelevu iko sawa, kutenda yale yako sawa sawa, sijui unaelewa vizuri. Yaani kinachogomba nchi yetu hii, afu tumepatikana, yani nchi yetu hii katika raia ambayo wananchi wake hataki hata kufuatilia mambo mengi nchi yetu. Yaani usiku kutekelezea mambo machache machache tu basi. Umeelewa vizuri? Lakini huyu waziri wa vijana leo ndo nakuchukua maoni mbalimbali. Umeelewa? Sawa sawa, mimi ninapongeza, ni jambo la msingi kusikiliza maoni ya kila Mtanzania na kila mtu jinsi anavyosema na kitu gani kifanyike katika ndani ya nchi yetu. Umeelewa vizuri? Haya walioanzisha basi yawe yafanyike ukweli, utekelezaji ufanyike ukweli, sio tu leo miundo kamati ya waziri wa vijana napita nachukua maoni ya watu alafu baadaye inakuja ukurasa wanafunika tu. Umeelewa vizuri? Kama hakuna kilichotokea. Sasa itakuwa sasa na nini? Sasa na hakuna. Umeelewa?
Ndio.
Itakuwa sasa na hakuna. Tafasiri yake ninachokitaka mimi, nataka kitu kimoja, kikichukuliwa maoni, ikichukuliwa na jambo ambalo la kuchukuliwa maoni raia, wananchi, nini wanachokisema, kipi wanachokitaji, nini kibole, yani kifanyike katika nchi yetu, basi kirudi mezani, kifanyiwe kazi, kisiende tu makaratasi yakaenda kubwagwa tu. Sasa nchi yetu ndio ina matatizo hayo. Mikakati inafanyika kweli na mipango inawekwa kweli, lakini kuja katika eneo ambalo la kusema hapa sasa utekelezaji ufanyike, hapo ndo changamoto. Hiyo ndo changamoto kubwa sana katika nchi. Umeelewa? Lakini leo kila mwananchi ambao unataka kukungusa, sio kwamba hana la kuongea. Yani kuna uhuru fulani. Nchi yetu yani ina uhuru, lakini haina uhuru wa maongezi. Sijui unaelewa vizuri? Ina uhuru, haina uhuru wa maongezi. Angalia hata mkiwepo vijiweni mnaongea kitu tu ambacho cha utaratibu tu wa mambo fulani ambayo ya kimsingi ya kimchi, watu mnaogopana, watu wanatishana, wanasema utakamatwa sasa hivi, utaenda polisi sasa hivi. Yaani sasa hivi hapa kuna upelelezi hapa amekuja. Sijui unaelewa vizuri? Yaani mtu hatukani na hatukani serikali na wala hajavunja sheria na hata taratibu. Yaani mtu anatoa maoni tu ya kimchi, muundo wa kimchi unavyotakiwa uende na taratibu nini kifanyike, basi watu raia wananchi wenyewe kwa wenyewe wanatishana. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Kuna jambo fulani uhuru tumefinywa. Mtu ndani ya media anachokisifia na ukimfuata nje ya media anachoenda kukiongea ni vitu viwili tofauti. Unaweza pale ukamjua yule aliyeongea ni kondoo, aliyokuja kuongea hapa ngamia. Sijui unaelewa vizuri? Kwa sababu kwenye media akiongea ukweli au akiongea yale aliyodhamiria kwamba aongee hivi, anaogopwa kwamba wewe uliochukua mwanahabari na yule aliyeongea atatafutwa, ataenda kwamba anaonekana kuwa mchochezi. Unajua utaratibu wa uchochezi sio kila raia anachokiongea uchochezi. Na alafu sasa hivi utandawazi uko mwingi. Sijui unaelewa vizuri? Yaani sasa hivi utandawazi uko mwingi na uelewa sasa hivi umepanuka, vizazi tunavyovizaa sisi. Umeelewa vizuri? Vizazi tunavyovizaa sisi. Umeelewa? Hivyo vina, yani havina neno ambacho kama wewe unakuja kuongopea alafu unakuja kuwazia kijambo fulani kwa fumba fumba wakalielewa kwa haraka. Hakuna. Sasa sisi hapa watu wa miaka hiyo nyuma na mpaka uzao wetu sisi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi na miaka nafukuzia miaka 40 na miaka 45 na kitu huko. 45 na kitu. Umeelewa? Na maana na chumvi na yeye nimefanyaje? Nimeshokula. Sijui unaelewa vizuri?
Kuna age ya Gen Z umeshaondoka.
Mimi nimeondoka na miaka 45 na kitu. Sasa mimi nimeondoka huko. Shehe.
Umeshatoka huko.
Mimi nimeshotoka. Umeelewa? Kwenye utoto mimi nimetoka. Umeelewa? Lakini ndio maana nazungumzia uzao wetu sisi na wazee wetu wa nyuma na mababu na kaka zetu na sisi tukaja sisi. Sisi ukitueleza kitu, yani ukitutia uoga fulani tu tunatulia. Ukituambia jambo fulani, kizazi sasa hivi kinahitaji, yani kwanza wamefundishwa elimu, pili hawajafinywa, tatu sasa hivi utandawazi uko wazi, kila kitu na watu waelewa kupita kiasi. Ndio maana mtoto mdogo ana miaka mitatu tu, mitatu tu, umeelewa vizuri, anauelewa kupita kiasi. Sio vizuri. Zamani miaka hiyo ilikuwa mkuti mtoto ana miaka 3 mpaka 4. Ukuaji tuliokuwa sisi mpaka unafika miaka Uliokuwepo mimi ninachotaka kukiongea, serikali wawape uhuru raia, wananchi wa kutoa maoni yao, na wasiwe watu wanatishiana tishiana mtu akitoa maoni. Umeelewa vizuri? Na isifike huko, lakini mpaka watu wanataka kufika hatua hii ambayo uliosema wewe huyo aliopigwa, hii hatua serikali waiangalie, wana nani wametufikisha hapa?
Bana, hayo ni maoni ya mzee wa Kilinge ambao nimezungumza naye hapa siku ya leo kuhusiana na swala ambalo lilitokea kwa kijana wa Kitanzania ambaye alipigwa na wasiojulikana akidai kwamba alikuwa akisifia CCM na kusifia uongozi wa Mama Samia. Mimi naitwa Oswald kutokea hapa Drop Media. Tukutane tena wakati mwingine, asante.